Anaitwa Vinicius Junior, wengi wanamwita Vini JR. Mnyama sana huyu, asiyekuwa na masihara, ni mweusi wa rangi lakini uwanjani anang'ara. Uwezo wake umekuwa ukiongezeka kila mara, anapiga chenga nyingi na kufunga hadi anakera. Itoshe tu kusema Vini ni fundi wa mpira. Naamini uko fiti ndugu mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Hii ni Super 12 ya Dino Television, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu mengi ya kimichezo, makala safi za mastaa wa soka, takwimu mbalimbali za kandanda na mengine mengi. Hapa ni chimbo lake. Leo utapata kumfahamu Vinicius Junior kwa kina na maisha yake ya soka tangu kuzaliwa mpaka hapa alipofikia, ambaye kwa sasa ni mchezaji wa klabu ya Real Madrid inayoshiriki ligi kuu ya Uhispania maarufu kama La Liga Santander. Usisahau kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Tufuatilie, tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Dino Television. Karibu sasa tuanze na tumalize kwa pamoja. Vinicius Junior anayejulikana kama Vini JR ni mwanasoka mchanga wa Brazil ambaye kwa sasa anacheza kama winga wa Real Madrid na timu yake ya taifa ya Brazil. Alizaliwa mnamo Julai 12 ya mwaka 2000 huko Sao Goncalo, Brazil. Vini JR alianza maisha yake ya soka akiwa na umri mdogo kabisa, akijiunga na akademi ya vijana ya Flamengo, mojawapo ya klabu kubwa zaidi za Brazil. Akiwa na umri wa miaka 10 tu, alipanda daraja haraka na akaifanya timu yake ya wakubwa kucheza kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 16 pekee. Uchezaji wake katika klabu ya Flamengo ulivutia sana vilabu kadhaa vya juu vya Europa na mnamo mwaka 2018 alisajiliwa na Real Madrid kwa ada iliyoripotiwa kuwa euro milioni 45 na kumfanya kuwa mmoja wa vijana ghali zaidi katika historia ya kandanda. Tangu ajiunge na Real Madrid, Vini JR amejidhihirisha kuwa mmoja wa vijana wenye vipaji vya kutamaniwa katika soka la dunia. Ana uwezo bora wa kiufundi pamoja na ustadi wa kuvutia, kucheza chenga na jicho pevu la goli. Lakini pia ameonyesha ufundi wa uchezaji mwingi na ana uwezo wa kucheza katika winga zote mbili, ingawa yeye kimsingi ni winga wa kushoto, na amefanya jukumu hilo kuwa lake tangu kocha Carlo Ancelotti aliporejea kwa mara ya pili Real Madrid mnamo mwaka 2021. Katika msimu wake wa kwanza akiwa na Real Madrid, Vini JR, kijana mdogo, alikuwa mmoja wa wachezaji wachache pekee waliong'ara katika kampeni zilizokuwa zikiendeshwa, akifanya vyema dhidi ya Santiago Solari kabla ya kupata jeraha dhidi ya Ajax katika mkondo wa pili wa hatua ya 16 ya UEFA Champions League. Hata hivyo, Vini JR amekuwa kwenye bango la Los Blancos katika miaka miwili iliyopita, akicheza jukumu muhimu katika kuwasaidia kutwaa ubingwa wa La Liga Champions League msimu wa 2021 na 2022, akifunga mabao 22 katika mashindano yote. Pia ameiwakilisha Brazil katika viwango mbalimbali vya mashindano ya vijana na akaichezea timu yake ya wakubwa kwa mara ya kwanza mwaka 2019. Akiwa na umri wa miaka 22 tu, Vini tayari amepata mafanikio mengi katika taaluma yake na tayari amekuwa mmoja wa wachezaji bora zaidi duniani. Na hizi ni takwimu za sasa za mwamba Vinicius Junior kwa msimu huu. Ana umri wa miaka 22, amecheza michezo 59, dakika 4977 akiwa na asilimia 58 za kufunga goli na asilimia 52 za kutoa pasi ya goli. Amefunga mabao 24 na kuasisti mara 21 akipata kadi 16 za njano Na kadi nyekundu hana kabisa. Unaweza kuchangia maoni yako juu ya takwimu hizi za fundi Vini Jr. Je, ni takwimu nzuri za kushangaza au ni za kawaida tu au hakuna cha ajabu? Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Dennis Denominator. Makala hii imeandikwa na Deogratias Mando.